Hatuna ugomvi na watu wa Chama cha Mapinduzi. Chadema hatuna chuki na wazee wa Chama cha Mapinduzi. Chadema hatuna nongwa na waimba kwaya viherehele wa Chama cha Mapinduzi. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni ndugu zetu. Tukifa wanatuzika, wakifa tunawazika, wakiugua tunawafariji, tukiugua wanatufariji. Sisi ni ndugu. Tofauti ya mwanachadema Kongwa, tofauti ya mwana CCM Kongwa haipo. Wote maisha yetu ni mamoja. Uwe kijana wa CCM, uwe kijana wa Chadema, uwe kijana unaosema hauna chama, mbele ya serikali ya Chama cha Mapinduzi wote tunateseka. Uwe mama wa Chadema, uwe mama wa CCM, uwe mama usio na chama, mbele ya maisha yetu chini ya serikali ya CCM wote tunateseka. Ukienda hospitali leo dawa hakuna. CCM wanalia dawa hakuna, Chadema tunalia dawa hakuna, vimbelembele wa kuimba kwaya CCM wanalia dawa hakuna, wote ni machozi. Hivyo tunakualika mwana CCM unaotusikiliza, sogea kwenye viwanja hivi. Wewe ni ndugu yetu, hauna akili ya kutuzidi sisi, hatuna akili ya kukuzidi wewe mbele ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwana CCM, vaa t-shirt yako vizuri, vaa kapero yako vizuri. Ukienda hospitali kama dawa hakuna, unaambiwa dawa hakuna. Mwana Chadema, nivae t-shirt yangu ya Chadema vizuri, nivae kapero yangu ya Chadema vizuri. Nikienda hospitali kama dawa hakuna, wote dawa hakuna. Wewe una akili kiasi gani? Unajiona mjanja kiasi gani? Ukituona Chadema CCM unanuna. Una nini kichwani wewe? Mwana CCM tunakushangaa. Ukisikia bendera ya CCM ya Chadema imepita unakasirika. Ukiona Chadema wanapita umekasirika. Roho inakuuma ukisikia mkutano kama huu tunazungumza matatizo ya watu. Roho inakuchukiza. Una hasira moyoni, una uchungu moyoni juu ya CCM kupita hata mwanao akiugua. Wewe una nini cha kutufanya tukuone bora mbele ya serikali? Hivyo tusigombanishwe na vyama vya siasa juu ya matatizo ya watoto wetu. Tusitenganishwe na vyama juu ya maendeleo yetu. Wenzangu wamenena hapa, wamezungumza hapa, eneo hili ni eneo la soko, eneo la gulio, wanasema hakuna choo. Sitaki kuamini kabisa. Yaani gulio la wilaya halina choo. Aha. Tumuulize bwana afya wa wilaya, kama mama ntilie anafungua genge la mama ntilie, kama mwenye hoteli anafungua hoteli hana choo, huwa mnamruhusu au huwa mnafunga? Wanaruhusu, wanafunga. Kwa nini ni soko halifungwi? Kwa nini gulio halifungwi? Kwa sababu halina choo. Ukisema hivyo kuna mijitu iko humu saizi inanuna. Unaona umeanza matusi sasa. Yaani kuzungumza ili gulio halina choo unasema matusi. Ala, wewe vipi wewe? Kwa hiyo tuna shida kubwa, tuna matatizo makubwa na hayaangalii vyama vyetu. Na napenda sana CCM wanasema maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Ndio maana maendeleo ya dawa kukosekana hospitalini hayana chama, wote tunalia. Maendeleo hayana chama. Ndio maana darasani madawati hayatoshi, kwa sababu maendeleo hayana chama. CCM wanalia na Chadema tunalia, hakuna habari ya chama huko. Ndio maana shuleni walimu hawatoshi. Maendeleo hayana chama. Maendeleo ya kukosa walimu hayana chama. Watoto wa CCM hawana walimu na watoto wa Chadema hawana elimu. Maendeleo hayana chama. Kwa hiyo tuna shida kubwa sana, tuna matatizo makubwa sana yanahitaji kuunganisha fikra zetu.
Kimefanikiwa nini? Kimefanikiwa kutugawa kimawazo, kimefanikiwa kutugawa kiakili. Kongwa, naambiwa hii ni stendi ya wilaya. Ninachokiona hapa stendi yenu ya wilaya sio ninachokiona kwenye stendi za wilaya zingine. Kwa mfano, ambacho sijakiona kwenye stendi za wenzenu wengine ni hii hali ya udongo, ardhi ya stendi. Stendi zingine zote zimepigwa vigai, yani hapa chini hakuna tope na stendi na imejengwa. Stendi za wenzenu zina vibanda vya kupumzika abiria, hapa kwenu hakuna. Nilichokiona wenzenu wanacho na nyie mnacho ni hizi taa ambazo serikali yenu ya CCM hapa Kongwa inawaambia muipende CCM. Stendi kuna taa, stendi kuna taa. Taa. Haya, niwaulize, magari gani yanayotoka mkoa gani Kongwa inafika kuanzia saa 4 usiku? Magari gani, mabasi gani yanayotoka mikoani yanaingia Kongwa saa 3 ya usiku? Yapo. Stendi hii usiku inaendesha biashara gani mpaka hizi taa wameweka? Wana biashara gani? Hizi taa ni uniform. CCM walikubaliana, serikali ilikubaliana kupitia mamlaka zao za mitaa kwamba kwenye kila mahali ambako tunasema stendi tupeleke taa, wakazitengea bajeti bila kujali zina abiria hizo stendi au hazina. Na ndio hizo taa sasa ndio wanawachukulia msukule watani zangu wagogo. Maendeleo yamekuja, stendi zamani palikuwa giza, sasa hivi kuna taa. Allah Allah, wewe vipi wewe? Wewe vipi? Kwa stendi hii hizi taa ni afadhali hela yake ingenunua madawa. Ukisema hivi wananuna. Hiyo ni shida. Hatuna viongozi wabunifu, na hatuwezi kuwa na viongozi wabunifu kwa sababu matatizo tuliokuwa nayo yote asili yake ni Chama cha Mapinduzi. Yote. Kabla ya Chama cha Mapinduzi hakijazaliwa, Watanzania hawajawahi kuwa na shida ya huduma za jamii. Labda vijana hamjui, tutawaambia hiyo leo. Matatizo yote unayoyaona Tanzania leo asili yake na msingi wake ni Chama cha Mapinduzi. Kabla ya CCM haijazaliwa 77, Watanzania walikuwa wanapata huduma mashuleni, wanapata huduma hospitali. Na nitakukumbusheni vijana, mtakuwa hamjui, lakini wenye umri wangu wote wanajua. Mwaka 77 CCM inazaliwa, inakuta hospitali zote zina dawa zimeenea, na hakuna habari ya kununua dawa wala kumwona daktari kwa kutoa pesa. Uongo kweli? Kabla CCM haijazaliwa, shule zote zilikuwa zina walimu, na kila shule pembeni walijenga nyumba ya walimu, makazi ya walimu. Baada ya CCM kuzaliwa, nyumba za walimu zikaacha kujengwa. Baada ya CCM kuzaliwa, walimu wakaachwa kwa asilimia kubwa kuajiriwa. Na walimu leo wamejaa mitaani, hawana ajira, mpaka shuleni walimu wamepungua, na tunachanga pesa sehemu zingine kwa ajili ya kuwalipa walimu wa kujitolea. Uongo kweli? Ukisema hivyo kuna mijitu inanuna. Tanzania hii kabla CCM haijazaliwa kulikuwa kuna mabwana shamba unakutana nao mashambani. Leo hii baada ya CCM kuzaliwa mabwana shamba wapo, mashambani hawaendi. Baada ya CCM kuzaliwa mbolea haiji kijijini, mnatoka Kongwa mnaifuata Kibaigwa, unatoka Kibaigwa unaifuata Kongwa. Uongo kweli? Ukisema hivi kuna watu wananuna, wanasema unatukana. Kabla CCM kuzaliwa, kadi ya kliniki wake zetu walikuwa wanapewa bure hospitalini. Baada ya CCM kuzaliwa, kadi ya kliniki inanunuliwa. Yaani kila tatizo unalolizungumza linawahusu CCM. Kabla CCM kuzaliwa, barabara za mitaa zilikuwa zinatengenezwa na magreda. Baada ya CCM kuzaliwa, barabara zinalimwa na wazee kama mabudoza, kama makatapila. Yaani baada ya CCM kuzaliwa, Ala! Sasa ukweli tukazungumzia wapi? Kwa hiyo tuna matatizo mengi ambayo asili yake ni Chama cha Mapinduzi. Mengi. CCM muda wote serikali yake na chama chake kinaangalia namna gani kitakukamua pesa, wala sio namna gani kitaleta maendeleo ya wewe na familia yako. Pesa tu. Kigeuka huku ushuru unabadilishwa jina tu, huku ushuru, huku tozo, huku yani wao ni pesa tu, wanazibadili badili tu majina, mara ushuru, mara tozo, mara kodi. Au sio hizo lugha zenu? Hapa sokoni wanatoza nini? Sokoni wanatoza nini katika majina ya hela? Ushuru eh? Ukinunua vocha wanachukua hela yako, wanaita nini? Tozo. Aha. Ukilipia umeme nyumba yako wanaita nini? Tozo. Eh? Yaani CCM ni hela tu, lakini tunapelekaje maendeleo? Hakuna. Madhara yake ni kwamba mkaguzi wa hesabu za serikali ndio shahidi anayotuambia kila pesa ya Mtanzania anayoitoa inaibiwa na serikali. Mkaguzi wa hesabu za serikali hajawahi kusema uongo, anakuonyesha mabilioni ya pesa yanayoibiwa, lakini kila mwaka na hakuna anayekamatwa, hata huyu, hata huyu, hakuna anayepelekwa mahakamani, hata huyu. Je, nyinyi mnajua kwa nini? Nyinyi mnajua kwa nini hawakamatwi? Nyinyi mnajua? Mnajua? Hamjui eh? Tatizo, mwizi wa hela za serikali hawezi kukamatwa kwa sababu ya katiba yetu. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni katiba inayozuia aliyeiba pesa za umma asikamatwe, asishitakiwe na asifanywe lolote zaidi ya kuhamishwa kwenye kituo chake alichoiba pesa. Na hiyo inasababishwa na kipengele kinachosema rais hawezi kushitakiwa kwa makosa aliyoyafanya akiwa madarakani. Tuanzie hapo. Hakuna mwizi anayoiba pesa ya umma ambayo CAG amepeleleza, amefanya hesabu, amebaini imeibiwa na aliyoiba ni wizara hii, hawezi kukamatwa kwa sababu katiba yetu inasema rais hawezi kushitakiwa kwa makosa aliyoyafanya akiwa madarakani. Je, rais inawezekanaje tunasema hawezi kushtakiwa, au kwa nini tunasema shida ni katiba? Leo tunapoongea, TAMISEMI iko ofisi ya rais. Tuelewane huko ndio nakufafanulia. TAMISEMI iko ofisi ya rais, na TAMISEMI ndio wizara zote unazozisikia, ukiondoa polisi, yani ukiondoa mambo ya ndani, mambo ya nje, fedha na ulinzi. Wizara zote zilizobaki, elimu, kilimo, mifugo, umeme, ni TAMISEMI. Hizi ziko ofisini kwa rais, na maana yake ni kwamba kama kuna hela imeibiwa TANESCO, aliyeiba ni ofisi ya rais. Kilimo, kama kuna mbolea imeibiwa, imeuzwa na pesa haionekani, maana yake ni kwamba ofisi iliyoiba ni ofisi ya rais. Maana yake ni kwamba elimu, kama walimu hawatoshi shuleni kwetu, maana yake ni kwamba TAMISEMI ofisi ya rais ni wizara ya elimu. Kwa hiyo asiyoleta walimu ni rais. Na makosa haya yote hatuwezi kukasirika tukamshitaki. Na hela zote hizo zikiibiwa huko hatuwezi kushitaki, kwa sababu kafanya makosa rais, na rais hashtakiwi. Katiba yetu mbovu. Katiba yetu ni mbovu. Hakuna inayomuumiza zaidi ya sisi wenyewe wananchi, bila kujali vyama vyetu. Huko unasema elimu bure maana yake nini? Watoto wetu Shuleni kitabu kimoja, madawati manne, dawati la mbele na la nyuma wanageukiana, watoto wanane kitabu kimoja, watoto wao hawasomi shule hizo. Ukisema hivyo wanasema tunatukana. Mambo ya aibu kabisa. Unazalisha mambo yasiyo na maana. Kuna sehemu zingine wanachanga mpaka maharage watoto wale shuleni. Unajiuliza, mzee Ndugai wakati anasoma alikuwa anakula ugali shuleni? Mbona alikuwa na akili, alifaulu? Hawafaulu watoto kwa sababu hawawafundishi masomo, wanawafundisha namna ya kujibu mtihani. Wanaua elimu yetu. Mwenyekiti, zingatia hilo. Na watu msiogope. Ukiona duka lako liko pale, genge lako liko pale, kibanda chako kiko pale, CCM wanasema ni cha kwao, aha, andika jina lako, muone mwenyekiti. Na tunagonga muhuri hiyo, mkuu wa wilaya apokee mapema. Polisi mko hapa, mtusikilize. Tunakwenda kudai haki za watu, tunakwenda kudai haki za watu. Na hiyo haki, hata Chadema tuna kibanda chetu, na sisi ni wahanga kama wewe. Manake sasa mbuzi kafia kwa muuza supu.